Tuendelee na Kurasa. Siku moja baada ya Kurasa kuripoti juu ya nguzo moja ya umeme iliyoanguka katika mtaa wa Migombani huko Mikocheni jijini Dar es Salaam, tayari nguzo hiyo imerejeshwa katika hali yake ya kawaida, huku wakazi wa mtaa huo wakishukuru kwa hatua hiyo. Aidha, wakazi hao sasa wameomba kusaidiwa kuwekwa kwa mifuniko kwa moja ya chemba ya maji taka iliyopo katikati ya barabara ya Migombani ambayo imekuwa ikisababisha ajali kwa vyombo vya moto hasa pikipiki.
Kwa nguzo ile ilivyotolewa pale kwanza, pia nako imesaidia msaada mkubwa, kwa sababu kuanzia saa 1 nakumbuka nilikuwepo hapa mpaka saa 4 foleni ilikuwepo hapa kubwa sana. Alafu pia kuna chemba ile hapo lililofumuka hapo njiani jana limeleta ajali, bajaji mbili zimefumuka vioo humo, bodaboda mbili, kuna jamaa akatumbukia abiria kapata kaumia yani mguu.
Kitu cha kwanza naishukuru kwanza EATV kwa msaada ambao kuanzia jana tulizungumzia ile nguzo ambayo ilikuwa ina matatizo pale, lakini sasa tuna changamoto nyingine tena ya kuhusiano kama hivi hii mitaro ya maji pamoja na ule mfuniko wa chemba pale, ambalo tena ule mfuniko ulivyoondolewa pale ni tatizo kubwa ambalo naweza nikasema linazidi hata lile tatizo la nguzo, kwa sababu ule mfuniko ulivyotolewa pale wa chemba, tairi tuseme la pikipiki likiingia pale ni ajali kubwa ambayo inaweza ikasababisha mauaji, yani kwa jinsi ninavyoona pale.